Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hikma ya Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi leo anasema: la yagharu illa an-naqis wala yahsudu illa al-fashil wala yaghtabu illa al-munafiq wala yaftin illa ad-dha'if wala yutharthir illa al-farigh. Sheikh Sharawi rahmatullah alayhi anasema: la yagharu illa an-naqis wala yahsudu illa al-fashil wala yaghtabu illa al-munafiq wala yaftin illa ad-dha'if wala yutharthir illa al-farigh. Na maana maneno haya, maneno ya hikma haya, anasema ya mwanzo, la yaghar illa an-naqis. Anasema hakuna yeyote atakuwa anaona wivu juu ya mwenziwe ila mtu huyu ni mpungufu, naqis, mpungufu wa zile tabia njema au yale mema aliyokuwa naye mwenziwe. Kwa hivyo anamwonea nyingi, anamwonea husda, kwa hivyo anamwonea wivu. La yagharu, wivu, ghira. Kwa nini? Kwa sababu kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu alompa yule mwenziwe yeye hana. Kwa hivyo upungufu wake unamfanya awe ana wivu juu yake yule. Hatizami yale yeye aliyoneemeshwa juu ya yule, anatizama lile ambalo yeye amelikosa mwenzio analo. La pili, wala yahsudu illa alfashil, na hamhusudu mwenziwe mtu yote ila ikiwa mtu huyu si mtu mwenye kufaulu katika maisha, ni mtu mwenye kufeli katika mambo yake, mtu ambaye asiongoka katika mambo yake. Kwa hivyo anamhusudu mwenziwe mwenye kumwona kwamba anafaulu katika kila analolifanya. Kwa hivyo huyu anakuwa na husda, na husda ni mbaya sana. Kwa hivyo jicho lake lote kumwonea mwenziwe nyingi. Kwa nini ananeemekewa au anafanikiwa na mambo yake na yeye hafanikiwi kama vile mwenziwe anavyofanikiwa? Kwa hivyo mtu huyu fashil. Fashil kwa Kiarabu maanake ni mtu ambaye anayefeli, sio mwenye kupasi katika mambo yake. Mwenye kufeli yani mambo yake hayaendi vizuri kama ilivyo, kama ipasavyo. Kwa hivyo anamhusudu mwenziwe, hajitahidi, anacheza, anaona mwenziwe anavyohangaika na kujitahidi mpaka akafanikiwa yale anayotaka. Yeye si mtu mwenye kufanikiwa mambo yake, fashil, si mwenye kufanikiwa. Anasema la tatu, wala la yaghtabu illa almunafiq, hasengenyi mtu ila mtu huyo ni munafiq. Munafiq mbele yako hawezi kusema, anangojea ukishaondoka anaenda kuambia watu wengine fulani hivi, fulani hivi, fulani hivi. Kwa hivyo ni mnafiki mwenye kufanya ghiba wa namima. La yaghtabu illa almunafiq, mtu asiyekuwa munafiki anayemwogopa Mwenyezi Mungu, akaona namna gani Mwenyezi Mungu anaposema la yaghtab ba'dukum ba'dha, wala msikae mkasengenyana. Kwa hivyo anakuwa anaogopa sana, na ghiba hii inakula thawabu kwa nguvu sana. Kwa nini? Kwa sababu unapomsema mtu bila shaka utamsema kwa ubaya. Kama unamsema kwa vizuri, ambao hata mwenyewe akiwepo mbele yako atafurahi akisikia maneno yale, basi hiyo ni jambo lenye kupendeza. Lakini kumsema kwa ubaya ili aonekane mbaya mbele ya watu wengine, ni mnafiki mwenye kutaka kufanya fasadi katika jamii, sio mwenye kutaka kufanya islah na kutengeneza katika jamii. Kwa hivyo wanatia watu wanakuwa na shaka juu ya mtu yule, wanakuwa wanaanza kumchukia kila wanapomwona, wanaona yale makosa ambayo yule mtu alikuwa akiwaelezea kuhusu yale alikuwa nayo na pengine wala hana mtu huyu. Kwa hivyo kutia chokochoko baina ya watu na kugombanisha ni katika mambo ya ghiba ambayo yanakatazwa sana katika Qurani na katika dini kwa ujumla. La yaghtabu illa almunafiq, hasengenyi illa mnafik. Wala yaftinu illa dhaif, wala haleti kufitinisha na kugombanisha watu ila mtu alikuwa dhaifu, dhaifu wa shakhsia, personality, dhaifu wa imani, Udhaifu wa kila kitu, anajiona yeye hayupo katika kiwango walichofikia wenzake, kwa hivyo anataka kuharibia. Kwa hivyo njia ya kuharibia moja ni kufitinisha baina ya watu, ili waone kwamba wanaharibikiwa, ili wapate kuwa dhaifu kama yeye. Halafu linakuja jambo la tano, wala yutharthir ila alfarigh. Hakuna yeyote anayeleta maneno ya upuuzi, tharthara, kichi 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 kichi, kujisemea maneno yasiokuwa na maana, maneno almuhimu awe anasema tu chochote kile kinachotoka mdomoni, haya zuri baya. Ana tharthara ni kusema maneno ambayo hayana msingi, hayana malengo, hayana sababu, hayana faida, unajisemea tu maneno. Na mtu huyu ambaye mwenye shughuli nyingi, mwenye mambo ya kuyatenda katika ibada, katika maisha, katika kutizama, kujitengezea maisha yake mazuri. Kwa hivyo wakati wote hana time ya upumbavu, ya upuuzi, maneno ya upuuzi, tharthara. Kwa hivyo huyu mtu ila alfarigh, ikiwa mtu huyu ni farigh, yaani asiyekuwa na kazi wala bazi, kajikalia tu, hana kazi la kumshughulisha, hana jambo la kheri la kumshughulisha. Kwa hivyo kakaa mdomo domo jumba maneno tena, sema tu chochote kile. Kwa hivyo huyu mtu farigh nimpenda kusema maneno, na tharthara hii kujisemea maneno yasiokuwa na maana, maneno ovyo, yanaonyesha ukweli wa mtu, tabia za mtu zilivyo, personality yake. Kila ukisema maneno, udhaifu wako unatoka katika maneno yale. Zuia maneno yako, unazuia udhaifu wako mbele ya watu. Kwa hivyo jenga shakhsia yako, personality yako katika kusema kila lenye maana, lenye faida. Ama neno la puuzi, neno lisiokuwa na maana, neno ambalo litaleta pengine uharibifu katika jamii, jiepushe nayo, jiepushe nayo. Alfarigh, mtu aliokuwa na wakati mwingi lakini hajui afanye nini, hana yale ya kheri ya kufanya. Kwa hivyo anapoteza wakati wake katika kuzungumza na kuleta maneno ya puuzi, na hasa maneno ya barazani. Watu wanakaa kutwa kucha katika mabaraza wakizungumza siokuwa na maana. Kwa hivyo huyu farigh huyu hana jambo la kheri analotenda ila kuchuma dhambi tu.